E bana, ni siku nyingine ya Machi 25, 2020. Kama kawaida tupo kijiweni tukiangalia yale makubwa ambayo yameandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti kupitia TBC Online. Mimi ni Abdallah Nganzi, lakini kama ambavyo unaona mezani leo bado kuna watu kadhaa hapo wakiangalia habari ambazo zimechomoza kwenye vichwa mbalimbali. Lakini kabla ya kuangalia stori ambazo zimepewa kipaumbele, nataka tu nipate mawili matatu kutoka kwa marafiki ambao wako hapa, nizungumze nao. Nizungumze na brother hapa. Mambo vipi bro?
Fresh, ni aje?
Safi, nazungumza na nani?
Nazungumza na Daniel Emmanuel.
Okay. Daniel, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Mwananyamala.
Ni kawaida yako kila asubuhi kupita kwenye meza za magazeti kuangalia kilichoandikwa?
Ni kawaida yangu kila siku tunapitia hapo.
Habari ambazo wewe unazipendelea kuziangalia ni za kisiasa, za michezo, za burudani ama za kiuchumi?
Bana mimi nikiingiaga sana hapo mimi mambo yangu ya soka.
Ya soka. Leo story gani kubwa sana kwenye magazeti ya michezo?
Hapa kwenye gazeti la michezo ile story ya usajili wa Morrison. Ule pale ule usajili wa Morrison ule.
Na wewe ni mshabiki wa Yanga?
Mimi mwenyewe ni Simba Sports.
Wewe ni Simba. Kwa hiyo unaangalia mpinzani nini ambacho amekifanya?
Kwamba mpinzani nini kakifanya hapo.
Basi sawa. Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia hapo ndugu yangu ambaye yeye amejaribu kupita hapa kuangalia kilichoandikwa. Basi moja kwa moja hebu tuangalie yaliyoandikwa kwenye kurasa mbalimbali. Tukianza gazeti la Mwananchi kurasa wake wa mbele, kama ambavyo unaonekana habari yao kubwa wao wakiandika serikali yatangaza ajira mpya ni za madaktari 1000 wa wilaya, vituo vya afya watasaidia kupambana na ugonjwa wa virusi vya corona. Lakini habari picha ikionyesha waombolezaji wakilia wakati wakitoka kutoa heshima za mwisho kwenye majeneza yenye miili ya wafanyakazi watano wa shirika la reli nchini TRC ambao walifariki katika ajali ya treni iliyogongana na kiberenge katikati ya stesheni za Mwakinyumbi na Gendagenda mkoani Tanga. Haya, hebu tuangalie gazeti la Nipashe, wao wameandika nini siku hii ya leo? Ukurasa wao wa mbele wameandika utata wajitokeza, gharama karantini, waliopelekwa hoteli wakimbia bei kubwa, waziri agiza madisi kutafuta hoteli za gharama nafuu, waajiri waonywa kupunguza wafanyakazi. Mwendelezo wa habari hii ni ukurasa wa pili na watatu kwenye gazeti la Nipashe. Lakini ajali ilivyoua tano daraja lililobomoka Morogoro ni habari ambayo pia imepewa kipaumbele. Mahakama sasa kutopokea kesi zisizokamilisha upelelezi, ukurasa 4 ina undani wa habari. Ukurasa wa nyuma michezo Nipashe wameandika kuhusiana na Sadney Balinya waishtua Yanga, yasema haitafanya tena makosa, Emela achiwa kazi ya usajili amalize mwenyewe, Ndayiragije amgusa Kaseja kurudi Stars. Ni habari za kimichezo kwenye gazeti la Nipashe. Hebu tuangalie Mtanzania fikra ya kinifu, wao wameandika nini siku hii ya leo kama ambavyo linaonekana. Wameandika mapambano makali corona, lakini pia habari picha kimeonyesha Rais Dr. Magufuli akipima joto la mwili kabla ya kuingia katika kikao cha baraza la mawaziri Ikulu Chamwino Dodoma hapo jana. Lakini mafuriko ya mhamisha mwekezaji Mtwara, habari kamili ukurasa wa 4. Ukurasa wa nyuma michezo wameandika kuhusiana na Yanga salama salmini, lakini kisa corona Sure Boy awa bondia, Shamsa Ford alia biashara kuzorota. Habari za kiburudani hizo. Hebu tumalizie na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanasport. Wao wameandika kuhusiana na usajili wa Morrison waibua utata, lakini Shibobo ni staili ya mbwembwe za kuchezea mpira ambayo imempa maarufu mkubwa star huyo baada ya kutoa Yanga. Lakini Simba asema Deo Kanda Yanga thubutu, mchezo mwingine huu hapa. Lakini striker wa bao sita aitaka Yanga. Kurasa ya nyuma michezo ya kimataifa asema ndo nimefika, Ingalo anogewa Man United kusaini dili jipya kwa milioni 15. Ni habari hizo ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti mbalimbali siku ya leo, lakini pia unaweza ukapata nafasi ukatembea hapa maeneo ya Bamaga kujichukulia tu nakala yako kuweza kusoma kwa undani zaidi yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti mbalimbali. Hii ni TBC Online kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni TBC Online. Lakini pia subscribe YouTube channel ya TBC Online kwa update mbalimbali. Mimi ni Abdallah Ngazi, nyuma kamera ni Salum Maganga.